Harmonize design kama amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi anazungumziwa sana mitandaoni tangu ajitoe WCB, sio?
Yeah, Harmonize amemake headline sana na ni kwamba watu wanasema safari yake inazidi kuwa ngumu sana, yani safari yake ya muziki inazidi kuwapa wakati mgumu sana mashabiki ambao wanamfuatilia.
Ndio. Yeah. Na kweli kabisa, na moja kati ya kitu ambacho kweli nimeamini siku ya juzi, ujue baada ya Diamond kufikisha idadi ya views milioni 1 kwa masaa 15 kwenye nyimbo yake ya Baba Lao, Harmonize bwana alipaniki sana.
Ya, watu wamepitia, kama umepata fursa ya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, utakuwa umeona jinsi ambavyo Harmonize aliweza kuposti kwa kasi kubwa sana clip ambazo ni za Uno.
Ndio. Kabisa. Yani unashangaa, yani zile klipu za Uno za kucheza mashabiki anaposti kila baada ya dakika, yani ndani ya muda mfupi sana unakuta kaposti nyingi kweli, yani mpaka watu jamaa kapaniki huyo Harmonize.
Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kapaniki, lakini ni kama anajaribu kupush mziki wake uweze kufika sehemu fulani hivi, na kitu ambacho watu wanakiona hapa ni kwamba Diamond Platnumz anafanya kitu kwa ajili ya kumkomoa Harmonize.
Ndio.
Ukitaka kuangalia view ambayo mimi niliona ni kwamba Harmonize kwenye ngoma yake ya Uno alianza kutoa audio, then baadaye akatoa video.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya Harmonize kuweza kufanya hivyo, Diamond Platnumz naye kapita kwenye njia zile zile na kuonyesha kwamba yeye ni baba lao. Unaweza ukaona jinsi ambavyo amefanya Diamond Platnumz.
Na kweli, lakini mengi sana yanazungumza sasa hivi na watu wanasema Harmonize kwisha habari yake. Wengi wanazungumza kitu hicho bwana.
Yeah, ukiangalia watu ambacho wanakizungumza ni kuhusiana na kupotea kwa Harmonize, lakini kiuhalisia bado kuna mashabiki ambao yuko nao. Lakini pia ukiangalia kitu ambacho kimetokea hapa juzi kati kwenye show ya Wasafi Festival, kuna kitu ambacho Harmonize pia aliannounce afu baadaye akawa amekicancel.
Sana sana. Ndio. Na kweli kabisa, na watu wanasema amepanic sana, yani mpaka anashindwa kujicontrol, unajua? Yani Harmonize anashindwa kuzuia zile hisia zake. Na ujue Harmonize alikuwa na trend sana mwanzo hapa, lakini baada ya issue ya Wasafi Festival kuanza, unajua WCB jinsi ilivyo na nguvu. Yani amepotezwa, amefichwa kabisa sasa hivi hasikiki, unajua?
Kiki kabisa.
Lakini of course watu wanasema kwamba ni just yuko ni business. Kwa hiyo ni Harmonize sasa hivi amekuja Alikiba sasa hivi, lakini Diamond sasa hivi kashamaliza festival, labda sasa hivi Harmonize ataanza kuzungumzia tena upya.
Ya, tunaweza tukasubiri kwa hamu sana, lakini view ya mtaani na view ya watu ambao wanafuatilia mziki imekuwa kubwa sana na kumuona kwamba huenda Harmonize akapotea, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale toka Harmonize amejitoa huku, kuonekana kwamba tayari anakuja kwenye upande wa pili.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Sasa kunakuwa kuna vitu ambavyo viko chini ya carpet, ndio of course tutavizungumza hapa.
Kabisa kabisa. Bwana, kuna mengi sana sasa hivi yamezuka. Bwana Harmonize inasemekana kwamba hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana Harmonize sasa hivi, design kama hali yake inazidi kuwa mbaya kwa sababu kwanza tunajua kwanza alifanya ile show ya bure, alifanya Mbagala pale ndio.
Mbagala, yeah, of course.
Na alijaza watu wengi sana, alikuwa ni Uno we.
Sana.
Lakini sasa hivi kile kinachoendelea sasa hivi labda tuweze kufahamu kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika Harmonize na imethibitisha kwamba yawezekana Harmonize akapotea au la.
Harmonize kwanza ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi huu wa 11 baada ya Wasafi Festival kuweza kutangaza kwamba watakuwa na show tamasha lao.
Ndio. Ndio.
Harmonize pia alitangaza kwamba atakuwa Shinyanga na yeye na kuendelea kufanya launch ya nyimbo yake ambayo ni Uno.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini baadaye Harmonize aliweza kusitisha na kusogeza tarehe mbele. Sasa hapo ndipo mashabiki wakaanza kupiga kwamba ni kama Harmonize anafanya kitu lakini kuna kitu bado kwenye moyo wake ambacho hakiko sawa kabisa.
Kabisa, mambo yanazidi kuwa magumu sana. Na sasa hivi bwana, kuna mambo mengine ambayo yamezuka sasa hivi. Watu wanasema Harmonize sasa hivi hata show kwanza hapati. Mapromota wanaanza kumsahau, unajua, na kuna watu wanasema kwamba tangu Harmonize ajitoe WCB kuisha habari yake, yani anazidi mziki unazidi kupotea wa Harmonize na nguvu kubwa ameweka kwenye Uno, si ndio? Sasa kuna show amefanya, sio show yani. Yani kafanya kama vile sasa watu wanasema kwamba amefanya show bwana, kafanya bar.
Hapo hiyo iko hivi. Hiyo ni kitu ambacho inabidi tuishi nacho hapa, ndicho tuwaweke sawa mashabiki ambao wanatufuatilia kwamba Harmonize bwana, ni kweli kwa sasa hivi show zake zimekuwa ndogo sana, na hata hii show ambayo ameitangaza ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 11 ambayo itakuwa Shinyanga.
Ndio. Ndio.
Pia ni show ambayo ni ya ndani na ni show ambayo inasemekana kwamba ni club.
Sasa unaona jinsi ambavyo huwa tunafanya show kwenye uwanja mkubwa, watu wanajaza, alafu leo unaanza kufanya show kwenye baa. Unaona ilivyo hatari eh?
Yeah, hiyo comment nimeiona kupitia kwa Dudubaya ambaye aliweka wazi hisia zake.
Ndio.
Kuna vitu vingi sana alizungumza ikiwemo na Harmonize kuweza kufanya show kwenye bar. Yaani ni kama ni show za bure ambazo anazifanya.
Yeah. Anasema kwamba anafanya show ya bure. Sasa kitu ambacho kimemshangaza Dudubaya, anasema kwamba Harmonize amefanya show ya bure, kafanya huku kafanya huku, na juzi alikuwa kwenye baa moja hivi maeneo ya Mbezi Beach inaitwa Juliana Bar. Akafanya show pale bar, free. Kafanya show bar. Anasema kwamba Harmonize umefikia kiwango hicho cha kufanya show bar.
Yeah, lakini tuki throwback kwamba Harmonize wakati yuko kwenye record label ya WCB kuna vitu ambavyo kiukweli alikuwa anavifanya ni vikubwa sana, lakini pia kuna posti ambazo naziona anaziposti akisema Dubai, mara Oman, unajua zile.
Yes. Yeah.
Lakini tukirudi nyuma wakati yuko WCB kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa sana. Kumuona Harmonize akifanya show za kawaida hizi ilikuwa ni ngumu sana.
Sana sana. Ujue WCB imekaa kama brandi kubwa.
Sio kama brand, ni brand kubwa.
Ni brandi kubwa, of course, ni brandi kubwa.
Yeah.
Na unafahamu kitu ambacho Diamond aliwahi kuzungumza kipindi Mbosso anatoka, eh? Akasema kwamba sisi, we kama hata kama una birthday yako, cha msingi tu unaweza kumlipa msanii wetu, sisi tunakupa msanii. Lakini kwa kumlipa. Na hakuna msanii wa WCB anafanya show chini ya milioni 10, unajua, kwa show moja, si ndivyo?
Yeah, nikikumbusha tu hapo hapo kwamba tukienda mbele tukaanza kuzungumzia kuhusiana na ile bifu ya Clouds na Diamond Platnumz ilianzia hapo pia kwenye masuala ya pesa.
Yeah. Yes. Issue ya Harmonize. Yes.
Kwanza kwenye masuala ya pesa, kwa sababu Diamond Platnumz aliweka brand yake ikawa kubwa zaidi na kusema kwamba mimi kama Diamond Platnumz ukinitaka kwenye show yako sijui unaingiza kiasi gani, lakini mimi unilipe milioni 10.
Ndio. Yeah. 10. Yeah, alizungumza kitu kama hicho hapo baada ya kuona sasa anashindwana na wale ma promoters wale, unajua, wakawa wanampa hela ndogo, ndio mwanzo wa Diamond kuanza kufanya show zake mwenyewe, akasema bila milioni 10 mimi sifanyi show.
Yeah. Mwenyewe.
Unajua, na akai kuzungumza kitu hicho kwamba bwana, mimi nakupa msanii wangu anakuja kufanya show kwako mwenyewe, mfano kama kwenye media hivi, alafu mwisho wa siku wewe design kama unakuwa baadaye unataka tena sijui nikuletee afanye show mfano kwenye tamasha au mnunulie hata nguo, unajua, ndio ugomvi ukaanzaga hapo. Kwa hiyo design kama sasa hivi Harmonize ana hali mbaya bwana.
Yeah, tukianzia hapo kwenye show ni kweli kitu ambacho kinaonekana kwamba mchizi anaweza kawa kweli yupo kwenye situation ambayo sio nzuri, kwa sababu vitu ambavyo vinaonekana na mashabiki wanaviona kabisa ni kwamba ule ukubwa wa Harmonize unazidi kupungua.
Kabisa. Yeah. Yeah, kweli ujue msanii anapokuwa anaonekana sana, ujue ile brand inapungua eh. Yeah, yani msanii umeonekana hivi leo umefanya show hapa, umefanya show hapa, yani design kama inapunguza sana brand. Ndio maana ukuta kuna wasanii wanakaa muda mrefu kwenye game afu wengine wanapotea. Yani anashindwa kujibrand vizuri, unajua. Sasa kitu ambacho kimefanyika ndio kitu kama hicho hapo, amefanya show bar pale Juliana Bar Mbezi Beach, kitu ambacho Dudubaya amekidis sana, akasema kwamba yani umejitenga na Diamond tayari ushapotea. Muone sasa kikubwa ambacho pia amekizungumza Dudubaya ni issue ya Clouds, akasema kwamba kuna wasanii kwanza sasa hivi wanaendeshwa yani na media.
Yeah.
Akazungumzia issue akasema kwamba juzi walikuwa kwenye, ilikuwa kabla ya Wasafifestival ya Dar, walikuwa Iringa kwenye Wasafifestival. Akasema kuna watu wakapiga simu wakati wanataka kupanda kwenye stage, wasanii kina Country Boy, Jux pamoja na wenzake wakapigiwa simu kwamba ukipanda kwenye stage ya Wasafifestival tutakusahau.
Bwana, hii kitu mimi niliona pia. Kwanza niliona kwa Jux, moja kati ya interview ambayo tulimiss lakini iliweza kufanyika, ni kwamba Jux aliweza kujibu kwamba yeye hazuiwi na mtu kupanda kwenye tamasha, jukwaa la tamasha lolote, umeona.
Yeah. Yes. Yeah, kweli.
Na Jux inaonekana ni moja kati ya watu na wasanii ambao hawataki kabisa kuendeshwa, yani kuambiwa bana fanya hiki, kwa sababu ukiangalia kile ni kipaji chake, umeona.
Yeah. Kabisa eh.
Na kuna nyimbo ambayo Jux amefanya na Diamond Platnumz, na hii pia inaonekana haipigwi kwenye baadhi ya redio.
Kabisa kabisa, nyimbo mpya ya Jux pamoja na Diamond haipigwi Clouds pale. Kwa sababu anasema kwamba anasema nyimbo za Diamond hazipigwi Clouds, hazipigwi EFM, hazipigwi East Africa, unajua? Kwa hiyo akasema kwamba sisi media design kama inataka kutuendesha, lakini hataki waendeshwe na media, unajua?
Yeah. Tukiishi hapo hapo kwa upande wako na kwa upande pia kwa watu ambao wanatufuatilia, tuiweke hii sawa.
Yes.
Kwa mfano kitu ambacho kinaendelea kwamba redio fulani haipigi nyimbo fulani, redio fulani haichezi wimbo wa mtu fulani.
Yes.
Je, unafikiri kwamba mziki wetu wa Tanzania unaweza ukafika sehemu ambayo sisi tunahitaji kwa haya matabaka ambayo yanaendelea?
Haiwezekani. Yaani mziki bila wasanii bila media hawezi kufika mbali. Unajua lazima ngoma zipigwe, lazima kuwe na watu wengi ambao wanasupport nyimbo. Sasa kama kumeshakuwa na matabaka, assume kama Diamond angekuwa anashirikiana na wasanii wote wa Bongo Flava, unafikiri leo mziki ungekuwa wapi?
Mbali sana.
Ungekuwa mbali zaidi, si ndivyo? Lakini inapokuja kuna msanii mwingine anakuambia mimi bwana, mimi siwezi kumwomba hata msanii mwingine collab. Mimi sitaki nishiriki kwenye show, kwenye festival ya mtu fulani kwa sababu huyu jamaa yeye kwa upande wake inaonekana kabisa kwamba anafanya vitu vyake, sio kwamba ni vya kwangu.
Lakini tukiishi hapo hapo, kuna makampuni kama hayo ndio waga tunahisi na tunaona kabisa kwamba labda kama msanii fulani kaitwa kwenye event ya kampuni fulani, kama pale kuna kinywaji labda cha kampuni hiyo kinaweza kikatolewa kwa sababu yeye labda ni ambassador wa kampuni fulani.
Yeah. Yes. Yes. Ndio.
Lakini when it comes to music, muziki ni kitu ambacho kinasambaa kwa watu wengi, unaona.
Yeah. Sana sana.
Kwa hiyo unapoweka matabaka, unapoweka ugomvi wenu, si ndio? Unawakosesha mashabiki kupata ladha, na pia sio mashabiki tu, pia unakosesha kufanya mziki wetu uzidi kwenda maeneo ambayo sisi tunatamani afike.
Ndio.
Diamond Platnumz ameweza kujiongeza katika upande wa pili, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya ni kikubwa sana.
Ndio. Sana sana sana.
Kwanza kajibrandi, ukiangalia Wasafi TV ambayo inapatikana YouTube ni moja kati ya platform kubwa sana, inafanya poa.
Ndio. Sana sana sana.
Wasafi TV yenyewe ambayo inapatikana kwenye vingamuzi tofauti tofauti, Star Times na DStv saizi inapatikana Afrika nzima.
Ndio, yeah. Kabisa kabisa hivi Afrika nzima sasa hivi.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani jamaa alivyojibrandi, lakini pia kuanzisha tamasha lake la Wasafifestival ni moja kati ya kitu ambacho unaweza ukasema kwa msanii tu wa kawaida kama Raba Roma au Stamina au Jux hawezi.
Sana sana. Naam. Of course ni kitu fulani kikubwa sana. Ujue kama tamasha la Wasafifestival tayari za dunia inafahamu. Unajua Wizkid, Tiwa Savage ni wasanii wakubwa duniani. Kama tukiacha kumzungumzia Diamond ambaye pia ni msanii mkubwa duniani anafahamika.
Sana sana.
Na Diamond, Wizkid nimeangalia kwenye peji mbalimbali za kule Nigeria, nimeangalia, nimepita kule, nimeangalia jinsi ambavyo watu walikuwa wanaangalia show ya Wizkid, wakaangalia jinsi ambavyo Wizkid alipanda na
Na Diamond Baba Lao, yeah, of course.
alipiga nyimbo ya Baba Lao na Diamond. Kwa hiyo watu washafahamu kwamba Jux alikuwa wapi. Inaanza kusambaa kwamba yani tamasha kama hili Diamond kalifanya, kumbe mziki kwa Tanzania sasa hivi unazidi kuwa mkubwa sana, unajua.
Wizkid.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho watu sasa hivi wanakifuatilia na ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond amekifanya kwa upande fulani hivi.
Yeah, tukirudi nyuma tukaenda mbele, Tigo Fiesta it comes again, na wenyewe wametangaza siku ya tarehe 19 mwezi wa 11 ambao watakuwa na tamasha lao hapa Dar es Salaam.
Yes. Yes. Ndio.
Watakuja na special gani? Kwa sababu Diamond Platnumz kaumiza kinoma noma, Enos B, Wizkid, Tiwa Savage, moja kati ya wasanii ambao ukizungumzia muziki wa Afrika Mashariki huwezi kuacha kuwataja.
Yeah, kabisa. Ndio. Kabisa kabisa, labda watakuwepo wasanii wengine kina David, unajua sio wasanii wote wamefika. Tutegemee kwamba ni msanii gani labda anakuja, unajua inawezekana
Hapo hapo kuna kitu kinaitwa connection. Lazima tuangalie kuna connection gani kati ya Clouds Media na Davido.
ndio. Na
Unajua vitu vinaenda kwa connection.
ndio.
Ukiangalia Enos B kaja hapa kwa urahisi kwa sababu Mondi alimpaisha kinoma noma na jamaa ana appreciate kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz, kwa sababu hakuamini kama ule mziki wake utafika pale ambapo umefika.
Yeah, tayari kabisa. Sana sana sana. Kabisa kabisa, ameamini sana kile kitu ambacho amefanyiwa na Diamond, na anasema kwamba Diamond ana nguvu sana. Yeye anasema kabisa kwamba mziki wa Diamond kwa Kongo unapenya sana. Yani unaweza ukaona jinsi gani mziki wa Diamond ulivyo na nguvu sana. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi kikubwa sana, lakini tusikilizie, labda huwezi jua Clouds nao wamejiandaje kwa upande wa Tigo Fiesta. Labda kuna wasanii pia ambao ni wakubwa watatoka nje.
Baba na Boy.
Bana Boy labda anataka tu watu
Hapana, lakini ukija kwa Burna Boy ni moja kati ya brand kubwa sana.
kubwa sana Afrika. Yeah.
Burna Boy sio mwepesi kiasi hicho. Jamaa yule ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana. Alafu ukimwangalia saizi yuko, yani sijui nisemeje, ana gharama kubwa sana, kwa sababu ukiangalia matamasha yake of course anajaza kinoma noma.
Sana sana sana. Ni msanii mkubwa yeah. Sana sana sana.
Lakini back again Diamond Platnumz mpaka saizi yuko Zanzibar akiwa na shoot video yake pamoja na Wizkid.
Naam. Wizkid, yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona huyu jamaa bado hatuwezi kumkamata.
Of course Diamond bwana, hii ni level nyingine, lazima tukubali kwamba anafanya vizuri, lakini kikubwa ambacho watu wanakizungumza, mfano Dudubaya aliojiwa siku ya leo, aliojiwa akasema, akaulizwa yeye akasema kwamba mfano nyuma aliwahi kuzungumza walizungumza P Square alivyoendaga Kenya kule, si ndivyo? Wao wakaulizwa wakasema kwamba imekuwaje kuwaje. Wao Nigeria wanasema kwamba wao kama media waliungana, unajua media na wasanii wakaungana, ndio maana unaona mziki wa Nigeria umepenya sana duniani. Najua na watu wanasema pia ma DJ wa Nigeria wapo wametawanyika duniani.
Unajua, alafu pia kuna msanii kutoka Tanzania pia aliwahi kusema kwamba ujue watu wa Nigeria wametawanyika, alafu wana hela, yani huko nje wana michongo yao nje, alafu ni wengi. Kwa ndio maana kutata nyimbo zao huwa zinapigwa sana ma DJ ambao wako wametawanyika, ndio maana mziki wa Nigeria umepenya sana. Lakini sisi bifu kati ya media pamoja na wasanii kila siku zinarudisha mziki nyuma, unajua?
Ya, tuishi na hii.
Yes.
Ameweza kutoa kauli ya kusema kwamba anamuomba waziri ambaye amepewa dhamana aweze kuita media zote ili waweze kuweka sawa hiki kitu, kwa sababu watu wanatamani kuona mziki.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini pia kitu kingine kwenye tamasha la Wasafi Festival, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kusimama na kusema kwamba ataitenganisha siku moja Dar es Salaam, umeelewa?
Yes. Yes.
Ataweka huku EFM, huku Clouds, huku Wasafi Festival, alafu ataona wapi watajaza, alafu then atatoa tuzo.
Kabisa. Yeah.
Of course unaelewa ni kitu gani ambacho kitatokea.
Yeah, of course tayari mashabiki ndo watuambie hapo chini. Yani hii tuambie mashabiki.
Watatoa jibu.
Yani una Clouds huku, si ndivyo? Alafu una EFM huku, alafu huku una Wasafi, unajua? Alafu tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comment unafikiri watajaa wapi watu, si ndivyo?
Yeah, of course ni moja kati ya kitu kikubwa sana, lakini tukiishi na hii na tukimalizia kwenye hii Harmonize ni kwamba je, Harmonize ni kwamba ndio atapotea au kuna kitu anatakiwa kukifanya? Kwa sababu hiki kitu ambacho kinaendelea kusemekana na kuonekana kufanya show kwenye club, kwenye bar, ni moja kati ya kitu ambacho kinashusha brand.
Sana sana inashusha sana. Yaani kikubwa inaonekana ni management haiko vizuri. Yaani issue ya msanii kufanya show kizembezembe ni management kwanza ni mbovu, mipango mibovu. Unajua mipango inakuwa ni mibovu, ndio maana unakuta msanii kama Harmonize sio msanii wa kufanya show pub, unajua, club, bar, unajua. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye inabidi afanye show kwenye uwanja mkubwa, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo atakuja anakuja kufinalize kama anavyofanya Diamond Platnumz, unajua. Kwa mwisho wa siku tutaelewa kitu gani ambacho kitakuja ku happen.
Of course unaweza ukatusaidia maoni yako hapo chini kupitia sehemu ya comment, ukatuambia una maoni gani kuhusiana na hii hapa issue ambayo sisi tumekusogezea hapa. Tumekusogezea mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize kufanya show kwenye klabu, kuhusiana na wasanii nyimbo zao kutopigwa kwenye baadhi ya radio, na pia tumezungumzia level ambayo amefikia Diamond Platnumz. Ukidondosha comment yako hapo chini itakuwa mzuka zaidi.
Cha msingi subscribe, lakini hakikisha kwamba unagonga like kwenye hii video. Tuambie ukweli, vipi kuhusiana na issue Harmonize? Unafikiri kweli kwa anachokifanya anaweza kapotea au vipi?
My name is JS.
Yes.